Aha, kwa wewe unaona kwa nini tukuajiri?
Niwe mkweli. Kwa habari nilizosikia hii kampuni mnalipa mshahara mzuri sana. Alafu marupurupu ni ya kutosha. Yaani kwamba ukiwa makini ndani ya wiki moja unaweza hata ukapata ka kiwanja.
Kwa hiyo wewe umevutiwa na marupurupu hapa.
Mimi siwe muongo kweli, ashakuwa mzima tu, si nyewe wajinga mnaajiri mna mshahara mzuri. Pia nikasikia kwamba mna marupurupu mazuri, kwamba kama mtu akijipanga panga vizuri anaweza asiguse mshahara kana kula tu marupurupu.
Kwa hiyo kilichokuvutia ni marupurupu tu.
Sio hicho tu, pia nasikia hapa hii kampuni hamna mambo ya kinoko. Kuna kampuni zingine mtu eti hujaenda kazini wanaanza kufuatilia sijui nini, hamna ile kukunja.
Kwa hiyo nataka ufanye mambo kujiamulia wewe unavyotaka kwenye ofisi, si ndio?
Mimi ukinifuatilia fuatilia mimi yani kazini huwezi ukanipata. Unoko mimi sipendi, kwa ndo maana kampuni nimeipenda. Na rafiki yangu James anafanya hapa hapa kazini. Kuna muda hata haji kazini na mfuatilie. Kwa hiyo nikaipenda sana hii kampuni.
Kwa hiyo wewe umevutiwa na kudoji bila kufuatiliwa.
Kweli ashaku mzima tu, si nyewe wajinga, hii kampuni hamna mambo ya kipumbavu.
Sasa hebu ondoka, sawa? Tutakuja kukufuatilia wenyewe.
Sasa ni
Ukikuona ofisini tutagombana sasa. Tumekwambia tutakuhitaji.
Usitutafute, tutakutafuta.
Si ningeandika hapa namba yangu ya simu.
TUTAKUPIGIA bila namba.
Inawezekana kweli?
Naona tunabishana sasa.
Ila ningeandika 0 au nikupe ya WhatsApp.
WhatsApp nani ya kucheki? Kuna mtu anataka kuview status za mtu anayedoji.